Na yeye ndio ameleta hii manafasi yote. Hiyo ni kweli ama ni iko aje?
Huyu tulitafuta serikali na yeye MDOMO MREFU, mambo mingi aliletea Ruto, alijua watu wataki yeye. Hata ile shida Ruto alikopata North Eastern, Raila alimshinda kwa mbali. Mimi nimekuja kujua kama nimekuwa deputy president, na tulikosa kura mingi sana kwa sababu ya huyu Aden Duale, kwa sababu anataka kukali. Hakuna kazi Aden Duale alipatia Wasomali. Ile serikali tuliunda na William Ruto tulipatia Wasomali. In fact ile shida ilipatikana kubwa, na mimi ndio tulianza kupigana na Aden Duale. Na ni mzuri niseme leo, anajipenda sana. Kulikuwa mimi kuna kamati William Ruto alikuwa ameniambia nisimamie ya kupeana kazi. Watu majina naletwa, tunaangalia, tunasikizana. So William Ruto anasema lete majina. Mimi nikaanza kusikia malalamiko Mandera, nianza kusikia malalamiko Wajir, nimeanza kusikia malalamishi Isiolo, kila pahali, hata Garissa ingine nasikia. Huyu Duale alikuwa analeta majina ya ile watu ambaye ni vibaraka wake, wabudu wale ambaye ni sycophants wake. Kuambia ukweli ni kwamba wakati ya Kibaki na Uhuru, Wajir walipata waziri, walipata viti ya ma-PS. Huyu Aden Duale alitaka watu wapewe kazi, watu wa kutoka hapo kwake, kwa sababu plani yake, familia yake ndogo, na wale ambaye na mimi nilikuwa DO na tukakuwa na ni ofisa ambaye anajulikana, anaheshimika katika Jamhuri ya Kenya, William Ruto. Sasa ile tumepata serikali, mimi nime Mohamed Saleh ambaye alitusaidia. Huyu ni mtu ambaye anatosha kuwa permanent secretary because alikuwa provincial commissioner. Yu alimaliza ugaidi. Record ya Mohamed Saleh katika huyu Duale alikataa, alisema hiyo mtu si ya familia yangu na huyu mtu hawezi kuniheshimu, hawezi kunitambua. Alikataa. Mpaka wa leo Mohamed Saleh alisaidia William Ruto. Alitoka bure kwa sababu huyu Duale hamtaki. Anasema yeye ni mtu ya Wajir. Ukileta mtu ya Mandera hataki. Hata huyu amekuwa advisor ya president, huyu anaitwa nani? Hataki yeye, hataki mtu yeyote. Anataka watu vibaraka wake. Na ni mzuri nieleze. Siku William Ruto anataka kupatia Noordin Haji, huyu Director General of the National Intelligence Service, pale alipinga sana sana, na mimi nikauliza Duale, huyu mbona umelete vita namna hii utaki? Anasema hapana, mimi sitaki Msomali ingine.